Nilikuwa nataka niende Pemba lakini hali ya hewa naona kama sio nzuri kidogo. Alafu nikwambie kitu, juzi nimepita pale nikakutana na Sheikh Yusuf.
Naam. Naam.
Bwana yule jamaa bwana.
Unamzungumzia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, huyu shekhe wenu au mwingine?
Bwana sasa
Maanake wakina Yusufu hapo wengi, kama unamkusudia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani na mjua mimi huyo, mimi habari zake sizihitaji hata kuzisikia yani.
kwa nini labda?
Katika watu ambao nisiowapenda katika maisha yangu na watu ambao naombea mabaya leo, yani Mungu kama ananisikia mimi, huyo bwana huyo.
Ngoja nikwambie. Kwanza yule cha kwanza mtu wa watu. Ana maarifa, ana elimu na pia ni mtu wa watu. Kinachokufanya wewe umchukie ni kitu gani?
Hicho cha kuwa mtu wa watu. Kila mtu wa watu yeye. Masala ya kusaidia watu, sijui masala ya kujifanya anajua akasoma yeye. Masala ya dini yeye.
Sababu nini? Unajua, ngoja nikwambie.
Kwa nini ajipendekeze kufanya hivyo?
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Wanatibu?
Huwezi kumchukia mtu bila sababu, shehe.
Sababu ndo hizo.
Hiyo ni nafsi ya sheitani. Lazima umchukie mtu kwa sababu maalum.
Kuna mashehe wengi hapa na kuna wengine mpaka wamekufa kwa elimu zao. Na elimu zao kabisa na mavitabu yapo, na kama nabisha mimi nitakuonyesha. Sio Yusufu Diwani. Na hata siku nikisikia amekufa yule, amepata matatizo, amepata madhara yoyote, nitastarehe. Unajua yale mashawarma, napika nyumbani kwangu pale.
Sikiliza. Sikiliza.
Yaani nyumbani kwangu biriani.
Okay, sawa, huenda bwana. Unajua kila mmoja ana jicho lake kwa mtu.
Mimi nakwambia.
Sasa huenda kwako ikawa hivyo, lakini sifikiri kama iko hivyo.
Na kwa sababu sina mtu tu wa kusema kwamba ningepata hata ile njia tu yani. Na nikikutana naye yule na mchana live, sina gari tu. Mungu anijalie nipate hata pikipiki, Sheikh Khatibu na
Okay, sawa. Hana. Tunaona hapa nani?
haina tatizo, nenda bwana. Nenda wasalimie.
Karibu. Oho, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali Sheikh?
Salama. Wema.
Kwema, alhamdulillah.
Naam.
Naam.
Vipi hali shehe?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka taala.
Ndio, naona umekaa unajisomea somea.
Nipo najaribu kupitia pitia kidogo darsa zangu hizi.
Okay.
Najaribu kuweka mambo kidogo vizuri. Naam, naam.
Unajua shehe, jana nilikuwa nimekaa na ule na Makate ule, niko nazungumza naye. Na nilikuwa nakuzungumza kwa wema tu. Cha ajabu nilipolitaja jina lako tu, subhanallah. Yaani kama mtu aliyekula mbegu ya ndimu kwenye chakula. Pale pale kabadilika, kakunja uso, kaanza kulani, astaghfirullah, anatema mate, anasaga miguu, anakuombea ufe leo kesho. Wallahi lile jambo limeniuma sana. Kwa sababu naona wewe ni mtu mwema. Kwa nini anakaa anakuombea mabaya? Mbona hakuna story yoyote ya wewe kwamba umemfanyia mtu mabaya? Tena namuuliza ubaya wake nini, ananiambia mimi simpendi tu. Yaani chuki yake inaonekana ni hasadi ya wazi kabisa. Sasa hili swala mimi nikaliona siwezi, kwa nini lazima nije nikwambie? Waswahili wanasema kwamba unapomfahamu adui yako umeshinda nusu ya vita. Sasa mimi nikahitaji hii vita uishinde. Tena hii vita ni ya kukamata panga unamfuata wewe sasa kule unachinja kabisa. She, soma siara hivyo. Mimi unanishangaza ninapokuambia wakati unacheka. Ungekuwa mtu anakuja kuniambia mimi sasa hivi nimeshakamata panga kama liko chini ya sofa na kwenda kufanya na mimi nalipiza kisasi. Ndio.
Kijana, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Khatib. Ni kwamba mimi nacheka kwa sababu moja kuu kabisa. Tamanna rijalu an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biauhadin wama mautu man qad mata qabli bidairin wala aishu man qad asha ba'di bimukhladin la'alla alladhi yarju fana'i wa yadda'i bihi qabla mauti an yakuna huwa raddi. Maneno haya ya busara ndiyo yananifanya nicheke na nifurahi. Tamanna rijalu an amuta wa in amut, baadhi ya watu wanatamani mimi nife nipate madhara, lakini hata nikifa au nikapata madhara, fatilka sabilun lastu fiha biauhadin, hiyo ni njia ambayo mimi nafahamu ni ya kila mmoja, yani sote lazima tutakufa, ni njia ya kila mmoja katika hali za namna hiyo.
Ni kweli.
Wama mautu man qad mata qabli bidairin, na hayakumfika mauti yoyote yule ambaye aliyekufa kabla yangu kwa sababu ya upuuzi au kwa ajili ya kupangiwa mipango na watu. Hakuna mtu alokufa kwa ajili ya kupangiwa mipango ya kuuawa na watu. Wala aishu man qad asha ba'di bimukhladin, na wala hayatakuwa maisha ya yoyote atakayoishi baada ya mimi kuwa nimeondoka duniani. Hawezi kuishi milele. Hakuna mtu kwamba ataishi milele hapa katika ardhi hii. Sasa shika maneno haya ya busara, La'alla alladhi yarju fanai wa yadda'i, inawezekana yule ambaye anayetamani mimi niweze kufa na kupata madhara, bihi qabla mauti an yakuna huwa raddi, inawezekana kabla sijafa mimi, inawezekana yeye akatangulia madhara.
Allahumma amin. Hiyo dua shena hiyo. Afe tu aende, afe kwa sababu hana wema yule.
Na ndio maana nafahamu anna alhayata walmaut biyadillah, ya kwamba uhai na kifo yote vinatoka katika kwake Allah tabaraka wa taala.
Kabisa.
Lakini kwa kuongezea kitu cha maana sana, yukhatibni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan fazidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiban. Anaponizungumzia mtu mpumbavu kwa kila aina ya mabaya, kila aina ya mabaya yote ananikusanyia mimi. Mtu mpumbavu anafanya matendo ya namna hiyo, lakini faakrahu an akuna lahu mujiban, mimi mara kadhaa sipendi kuwa ni mtu mwenye kuwajibu watu wapumbavu wapumbavu wanaoeleza vitu vya kijingajinga, kunisimulia, kunizushia. Mimi nakuwa sipendi kuwajibu. Kwa nini? Nina maana kubwa. Yazidu safahatan faazidu hilman, nikiacha kuzozana nao, kujibizana nao, basi watu wenye busara kwa wale yale wanayoyasema hawa wapumbavu, kunizushia na kunisemea mabaya, wataona wao ndo wapumbavu na mimi nitaonekana ni mtu mwenye busara maadamu sijibu tuhuma zao kwa upande wangu, na mimi nitakuwa kaudin zadahu lihraqu tiban, kama jinsi unavyoona udi, kila jinsi unavyozidi kuungua ndivyo ambavyo unazidi kutoa harufu iliyokuwa nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo usipate shida wao wanaponizungumzia kwa mabaya. Yule ananiombea nife, yule ananisemea mabaya, we wala usipate shida na vitu vya namna hiyo.
Niliumia sana kwa kweli.
Hapana, usiumie, usiumie.
Kwa kweli niliumia sana.
Unajua kwa nini? Idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukut fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kamudan yamut. Nasema anapotamka maneno ya ujinga mtu mpumbavu, fala tujibhu, usije ukamjibu hata siku moja. Kwa nini? Fa khairun min ijabatihi sukut, yani ubora wa majibu ya mtu mpumbavu anapoeleza upumbavu wake ni wewe kukaa kimya, kwa sababu ifuatayo: fa in kallamtahu farajta anhu, kama utazozana naye, utajibizana naye, utamfariji, atajiona ameshinda katika lake. Lakini wa in khallaitahu kamadan yamut, lakini kama utampotezea ukaamua usimjibu chochote, basi atakufa kwa kihoro, atakuwa anashughulika sana, nafsi yake itamshughulisha sana. Kwa nini namfanyia hivi, namsemea mabaya, mbona hanijibu? Atapata shida na dhiki yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni busara njema kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, maneno haya yashike sana, yatakufaa biidhnillah tabaraka wa taala.
Unajua Sheikh, kuna umuhimu sana wa kusoma. Kama ingefanya kwangu ingekuwa mengine.
Nikumalizie kitu, a'ridi anil jahili safihi fakullu ma qala fahuwa fihi ma darra bahra alfuratu yawman in khada ba'du alkilabi fihi.
Naam. Naam.
Nasema mpuuze mtu mpumbavu tena aliye mjinga. Fakullu ma qala fahuwa fihi, kila anachokisema, kile unachosikia anasema fulani yuko hivi yuko vile, yeye ndo yuko hivyo. Ma darra bahra alfuratu yawman, haitapata madhara bahari yenye maji matamu hata siku moja. In khada ba'du alkilabi fihi, hata kama wataingia majibwa katika bahari hiyo, wacheze wavuruge vuruge maji, maji yale yatabaki kuwa ni matamu tu siku zote. Katika hali za namna hiyo, ukiyashika haya huwezi kupata shida, hakuna atakayekudhuru, maneno yake hayatakuumiza, utafahamu kabisa kwamba malipo yangu kwa Allah tabarak wa taala. Ukiyashika haya, neema na faraja ipo mbele yako.
Unajua kwanza Sheikh, shukrani sana.
Naam,
Unajua licha ya mimi kuhisi kwamba tatizo nalo wewe, nimekuja kuona kumbe nafsi yangu pia nayo haikuwa vizuri. Lakini baada ya hii nimefahamu kwamba mtu unapokuwa na subira, kiukweli ni mlango wa kujizuia na mengi sana.
sahih.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akudumishe shehe wangu.
Amin, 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 inshallah sote pia.